QTV, WeSetStandards.
Hapa ni Q Sports ya QTV, nafahamika kama Kudro Kaiza. Huwa na kisha nakuletea stori zote za michezo ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini stori kubwa sana ni kuhusiana na kuondoka kwa kocha wa klabu ya Simba Sports Club mnyama kutokea pande za Kariakoo. Sasa kumekuwa na stori nyingi sana zinazoendelea hivi sasa kuondoka kwa kocha bwana Pablo Franco Martin, na kuna watu wanasema goli la Feitoto Salum ndio lilipelekea yeye kufukuzwa ama kukusanyishwa virago kwenye klabu hiyo na kurudishwa kule nchini kwao Hispania na kuendelea na shughuli nyingine za kisoka. Na watu wengine wanasema kwamba kutofanya vizuri kwa Kendo kumepelekea kufukuzwa kwenye klabu hiyo. Japokuwa ujio wake ulikuwa ni ujio wa vishindo sana na watu wengi walikuwa wanajisifu sana kupitia ujio wake, kwa sababu CV yake ilikuwa inajieleza vizuri sana, kwa sababu alifundisha vilabu vikubwa kama Real Madrid, Getafe na vilabu vingine ulimwenguni. Na CV hiyo ilipelekea mashabiki wengi wa soka na watu wengine wapenzi wa soka kwamba kujisifu kupitia CV hiyo na kupelekea soka letu la Tanzania kukua kwa kiwango fulani na kufanya watu wengi kusema soka letu limekua, kwa sababu tumekuwa na uwezo wa kusajili makocha kutokea nchi mbalimbali na kama makocha walifundisha vilabu vikubwa sana ulimwenguni, especially Real Madrid ni timu kubwa sana. Sasa lakini sisi wa Tanzania tumekuwa hatuna uvumilivu kwenye swala la pale klabu inaposhindwa kufanya vizuri, na huwa tunakufukuza papo kwa papo, hatukupi hata wasaa wa kunywa maji kama umetuletea mazingzong kwenye upande wa kitu ambacho kile tunakihitaji. Hivi unahisi ni sahihi kwa vilabu vikubwa kama Simba na Yanga na Azam kushindwa kukaa na makocha kwa muda mrefu sana na kuwafukuza ndani ya kipindi kifupi tu endapo pale wanaposhindwa kufanya kile ambacho wanakitarajia? Pia unaweza kudondosha comment yako kwenye upande wa comment na kutufollow kule mjini Instagram @QTVTanzania, Twitter @QTVTanzania na kusubscribe YouTube channel yetu ya QTV. Utakuwa umetisha kinoma noma. Naitwa Kudro Kaiza na hii ilikuwa ni Q Sports. Pia shout out kwa watu wote ambao wanaendelea kufuatilia QTV na muendelee kufuatilia kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kujia hivi sasa kupitia QTV na Q Sports.